Kwa hiyo hizi ndizo alama zetu za wasomaji saba, kabla ya jiji la watatu kumalizia 10. Hizo ni harfi abjadia kama anavyozungumza, ambayo iko katika formula ya abaj, dahaz, huti, kalim, nasa, fadaq, rasat. Ndio wale kule, kila harfi ya kwanza msomaji. Kwa hiyo a ni Nafi, dal ni Ibn Kathir, ha Abu Amri, kaf Ibn Amir, Nun Asim, fa Hamza, ra ni Kisai. Wanaofuata baada ya pale inakuwa ni wapokezi wao. Kwa hiyo aliposema abad, dahaz, huti, kalim, nasa, fadab, rasat, ukizihifadhi hizi basi tayari ushahifadhi maqura saba wote na rawi wao. Kwa hiyo abad, Hamza, anasema alif ni Nafi, ba Qalun na jim ni Warsh. Ukija ukisoma kitabu kinachokwambia kwamba qaraa ba, elewa kwamba huyo ni Qalun. Qaraa anatia ishara jim, elewa kwamba huyo ni Warsh. Pia zetu katika dahaz, kila ni qari wa pili katika maqura saba. Dahaz, dal Ibn Kathir, ha ni Albazi, Naza Qumbul. Dahaz, dal Ibn Kathir, ha Albazi, za Qumbul. Huti, ha Abu Amri, ha Abu Amri, ta Ad-Durri, ya As-Susi. Kalim, kaf Ibn Amir, lam Hisham, mim Ibn Dhakwan. Nasa, nun Asim, sad Shu'ba, ha ain Hafs. Fadaq, fa Hamza, ضاد Khalaf, na qaf na qaf ni Khallad. Rasat, ra Kisai, sin Abu al-Harith na ta Ad-Duri. Huu Duri amekuwa sehemu mbili. Kuna Duri Ali yule ambaye kampokea Imamu Hamza. Ama ukija ukiona Duri peke yake ni ya Duri ya nani? Ya Imam Abu Amr. Kwa hiyo inapokuja neno Duri likija peke yake halikuwa na ishara yote, basi inakuja Duri ambaye kapokea kwa nani? Kwa Abu Amri ambaye kana ishara nini? Ya ta huti. Ama inapokuja Durri Ali au Durri al-Kisai, huyu ndio maana alikuwa kwa nani? Kwa Imam al-Kisai. Hao ndio tofauti zao inapoonyesha. Kwa hiyo njia nyepesi ya kuhifadhi maqurau saba pamoja na riwaya zake ni kuzisoma harfu abjadia ambazo zimekuja kwa mtiririko abad, dahaz, huti, kalim, nasa, fadaq, rasat. Hapa tayari maqura saba umeshaweza kuwahifadhi vizuri pamoja na wapokezi wake, na kila harfu inaona imekuja mwanzo, basi huyo ndo anatangulizwa. Kwa hiyo katika Imamu Nafi anatangulizwa mwanzo ni Imamu Qalun kuliko Warsh. Ukija zako kwa Ibn Kathir anatangulizwa mwanzo ni Bazzi kuliko Qumbul, na ukija zako kwa Huti ambaye ni Abu Amri anatangulizwa kwanza ni Duri, halafu ndio nani? Ndio Susi. Ukija zako Kalim anatangulizwa katika Imamu Ibn Amir Anatangulizwa Hisham kuliko Ibn Dhakwan. Na ukija katika Nasa ambao ni Asim, anatangulizwa ni Sad ya Shu'ba kuliko nani? Kuliko Hafs. Ukija katika Fadl Imam Hamza anatangulizwa Khalaf kuliko Khallad, na ukija katika Kisai anatangulizwa Abu al-Harith kuliko Ad-Duri Ali. Kwa hiyo hivi ndivyo ulivyo mtiririko. Kwa hiyo wewe utakachokifuata, utakachofanya hapa ni kuwahifadhi hao. Baada ya kuhifadhi kama walivyo mpangilio wake, basi wajue nani wa kwanza nani wa pili, kwa sababu itakuja kusaidia wakati unaposoma vile vile wenyewe kuangalia katika nasa nani wa kwanza, basi ni ain ni na Muhammad Sad katangulizwa kuliko aini. Ukisema sad basi huwa ni mazingatio nani ya Shu'ba. Kwa Shu'ba ni muqaddam kuliko Hafsi. Kwa hiyo unaangalia kanuni za Shu'ba zinaendana na Hafsi sawa, haziendani na Hafsi, unaanza kutanguliza kanuni za Hafsi na za Shu'ba, alafu ndipo unakuja katika Imam Hafsi.